Makofi, makofi, makofi tafadhali.
Kimsingi mimi nipende kwanza kuwashukuru sana nyie watumishi ambao bado tupo halmashauri ya mji wa Njombe, na pia niwashukuru sana wale ambao tuna waaga wenzetu tuliokuwa nao wanaoenda kwenye utumishi sehemu nyingine. Kwanza kwa kukubali kuandaa ili tukio. To be honest, mimi nimejisikia faraja sana. Nimeona kwamba nina watu ambao ninawasimamia ambao tunaweza tukaongea lugha moja, haijalishi mazingira ni mazingira ya aina gani, kwa sababu kwanza hii shughuli itakiwa ifanyike jana, lakini baadaye kumetokea mabadiliko ya ratiba. Yalipotokea mabadiliko ya ratiba, bado kwa uharaka huo mmekubali kushiriki hili jambo, kwa sababu ushiriki wenu mmeshiriki kwa kutenga muda, lakini pia mmeshiriki kwa kuchangia kutoa rasilimali fedha. Isingekuwa wepesi sana kwa watu ambao hawana umoja, lakini kwa sababu ya umoja wenu mmeitikia haraka, mmetoa michango yenu mpaka kuwezesha hili jambo hili. Mimi nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Mimi sina namna ya kusema, kwa kweli nimejisikia faraja mno, hamwezi kuelezea. Inawezekana kitu kidogo mkakiona nyie, lakini nimejisikia faraja kwa sababu nina watu ambao ninawasimamia, tunashirikiana nao kuandaa kufanya shughuli katika ofisi, na tunaweza tukasikilizana tukaongea lugha moja kwa namna yoyote ile bila kujalisha hali. Inawezekana mngeweza kusema ah, bwana mbona limekuwa dharura, hali ni mbaya, uchumi nini, lakini mmejitoa. Mungu awabariki sana. Lakini pia vijana wangu hao, wadogo zangu hao, Ambrose pamoja na Steve, niwashukuru pia kwa kutenga muda wao. Wangeweza kusema bisi bana, tumeshakuaga bosi, imetosha. Lakini nikawaomba kwamba bana, tunaomba tuwaage kwa utaratibu. Wakakubali. Kwa na wenyewe tuwashukuru sana. Lakini pamoja na shukurani hizo, mimi nijikite kwa neno tu fupi kwa ajili ya hawa vijana wangu ambao wanaondoka. Nimekaa nao kwa muda mrefu. Steve tumekaa muda mrefu, karibu mwaka mzima, miaka miwili. Ambrose tumekaa naye. Tumeanza kukaa naye kwa maana ya kuomba kujitolea ni mwaka jana depo. Cha kwanza ambacho niwaomba muwe na nidhamu. Nidhamu ambayo mliionyesha hapa tukiwa wote hapa halmashauri ya mji wa Njombe, mkaionyesha. Lakini cha pili, mkawe wawajibikaji. Yaani ile kubea responsibility, kubeba majukumu pale ambapo mnakuwa assigned kwamba tunaomba ufanye hiki, tunaomba ufanye hiki. Yaani uwe mbebaji majukumu bila kuwa mlalamishi, bila kuuliza uliza. Na uzuri mnakoenda kule huwa ni amri, si ndio? Kule hamna kuhoji hoji. Huku kwingine tunaweza tukahoji, kule huwa ni commanding, yani kule kuna chain ya namna ya kucommand. Haunyanyasu, lakini kuna namna ya utiifu. Kwa hiyo mtakapopewa majukumu kama tulivyokuwa tunawapa huku, usipende kulalamika. Hakipo hiki, hakipo hiki, hakipo hiki. Lazima uwe uwajibikaji. Kuna kitabu kimoja Finance anakijua, kinaitwa Message to Young People, ujumbe kwa vijana, umeandikwa na bwana mmoja Ben Carson. Ni daktari huyu Ben Carson. Ameandika vitabu vingi. Ukisoma kile kitabu, na niahidi nitakuja niwatafutie, nitawanunulia kila mtu, nitawatumia huko mliko zawadi. Kama sababu kimeongelea sana vijana, message to young people. Kuna ukurasa unasema kwamba a young au a youth should be a responsibility bearer. Yaani kijana lazima uwe mbeba majukumu. Hata kwenye jamii popote ulipo kijana lazima uwe mbeba nini? Majukumu, bila kuangalia hali. Lakini hata vitabu vya Mungu vimeandika, na waandikia nyinyi vijana kwa kuwa mnazo nini? Nguvu. Kwa hiyo vijana ni watu wenye nguvu na nyie ni vijana. Kwa hiyo mkafanye kazi kwa nguvu, kwa kubeba majukumu. Lakini cha tatu, mkawe watu wenye ushirikiano. Nyie msingekuwa na ushirikiano na sisi leo hivi tusingefanya hii kabisa, nawaapia. Yaani msingekuwa na ushirikiano na hii jamii mnaoiona, Leo hao watu wasingekubali kutoa michango yao, kutoa muda wao, wengine wangekuwa na mabebi wao huko, wangekuwa na watoto wao kule, wengine wanakuwa na ume zao, wengine wangekuwa wanapikia watoto wao. Lakini kwa sababu mmekuwa na ushirikiano kwenye ofisi mlipokuwepo, ndio maana hao watu nao wametoa ushirikiano. Kwa ushirikiano huu ambao tumekuwa nao pale kwenye kitengo chetu cha ardhi, mkaendelee nao kule ambako mnaenda. Lakini kingine ambacho naweza kuwahusia cha kwenye utumishi ni kuwa msiri. Lazima tujifunze kuwa na confidentiality. Kuna wakati utaona mambo mazito, kuna wakati utaona mambo utaagizwa fanya hivi. Kwa lazima ujifunze kuwa nini? Msiri. Kama ambavyo saizi mlikuwa mnahudumia kwenye ofisi ya ardhi, mnasoma hati za watu, mafaili mengine yana migogoro, mafaili mengine labda yana double allocation, labda mtu na mtu anagombana, wote wanasema kiwanja cha kwao. Hautakiwi kwenda kwa yule X umwambie hivi au uende kwa Y hivi. Unatakiwa wewe uwe msiri, utunze siri za watu. Lakini kingine ambacho naweza kuwahusia kama vijana, msisahau mlikotoka. Nyumbani kwenu, hata kama wazazi hawapo, kuna ndugu. Don't forget roots kule ulikotokea. Vijana wengi siku hizi tukipata ajira tunapotelea huko huko, hukumbuki. Mimi nawapenda sana Wachaga na watu wa kaskazini. Kabla hajajenga mjini lazima ajenge migombani kule. Ikifika Christmas utaona wanavyoingia kule na magari kwenye migomba kule, kuna magorofa malangu wapi kule. Hayaishi watu wanakaga tu wafanya kazi, lakini ukienda unafurahia. Ukienda pale kama ni vijana watano, kila mtu ana kajumba kake. Si ndio jamani Wachaga, nimekosea? Yaani unaweza kukuta hiki kiwanja ni kimoja, shamba la baba, lakini si yupo Steve, yuko Hans, kila mtu ana kisehemu chake. Mkija likizo sio unaenda kulala kwenye nyumba ya mwenzio. Ile spirit nimeipenda sana. Kwa hiyo mkianza kupata chochote kipato, na tunaombea kwa Mungu mpate kipato, lakini muendelee kupanda zaidi. Kumbukeni wapi? Wazazi, jamaa na marafiki wanaowazunguka. Kama una uwezo wasaidie, lakini kama una uwezo basi wasaidie kwa kadri ya uwezo, kwa sababu pia sisi wengi tunatokea familia ambazo ni za chini. Huwezi kumaliza matatizo ya wapi? Ya ukoo mzima. Utasaidia wa kumshika, wa kumlipia ada kidogo, wa kumuongezea daftari, utamshika, lakini na wakwako lazima yaende, kwa sababu na nyie suni mtakuwa na familia. Leo tumekusanyika hapa, lakini naamini tu baada ya muda fulani mtaanza kutuita tuchangie, hata kama hatutakuwepo huko, lakini lazima naamini kama ni karibu, lazima hii timu ije. Mtakuwa na nyie na familia, mtaoa, mtakuwa na watoto. Kwa lazima uanze kujenga, kuwatengenezea mazingira wale watoto. Sijui kawa tu mtoaji, unatoa tu, unatoa tu ndugu ndugu ndugu, watakuja hao tena kukucheka. Kwa hiyo lazima ubalance. Lakini lingine, Mungu. Sijui imani, kila mtu ana imani yake. Lakini naamini familia kwa mfano ya Steve hapa ni wa nani wale watu wa Mbeya, kanisa lile mimi nalitaga la Mbeya, Moravian. Wana Wanyakyusa wengi wako Moravian pia, japo wako na madhehebu mengine. Lakini Moravian unaona chimbuko lake ni kama imeanzia huko. Najua familia yenu ni ya dini sana. Na kuna baadhi mpaka ni walikuwa wachungaji nadhani au wachungaji. Kwa hiyo tusimwache Mungu. Pamoja na imani zingine zote, kila mtu ana imani yake, lakini tusimwache Mungu. Muombe Mungu kila wakati. Kwenye majira humu kuna changamoto nyingi. Hivi viti tunavyovikalia hivi, unaweza kukuta unakaa tu hapo, kuna mwingine hapendi. Unaona, sio kwamba umemkosea, hapendi tu. Sali. Ukiingia pale ofisini, kama kuna ofisi mtaanza kwenda huko, sali. Ukitaka kulala jioni, omba. Ukiamka asubuhi, usikurupuke tu kama jogoo. Lazima upige sala, Mungu nashukuru. Mkienda huko kwenye maoperation yenu, madepo manini, omba. Unaona? Hiyo itakuwa msaada kwenye maisha. Kama mna imani zingine, basi mtaendelea kuzishika hizo, lakini mimi naongelea imani ya nini? Ya Mungu. Mimi ukiniangalia hapa hata chale sina, sijawahi kuchanjwa hata chale. Unaona? Kwa sababu ninamwamini nani? Mungu. Kwa hiyo kama mnamwamini Mungu, na nyinyi mkaendelea kumwamini Mungu.